Na maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kupatikana kwa maiti ya raia wawili wa kigeni wanaosemekana kuuawa kwingineko kisha miili yao kutupwa katika eneo la Kiembeni, kaunti ya Mombasa. Kwingineko, waathiriwa wa mashambulizi ya kigaidi yaliyotekelezwa hivi majuzi na kundi la Al Shabaab eneo la Malili, kaunti ya Lamu, wanalalamikia kile wanachodai ni kubaguliwa pakubwa na kikosi cha usalama kwenye operesheni inayoendelea ya Linda Boni. Tupate habari hizo kwa kina zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Frank Macharia.
Ni kisa ambacho kimewashangaza wengi na kuwaacha wakazi wa eneo hili vinywa wazi baada ya kupata miili ya raia wawili wa kigeni wanaoaminika kuwa mume na mke wameuawa kisha miili yao kutupwa kando mwa barabara hii ya Nguu Tatu, eneo la Kiembeni, kaunti ya Mombasa. Tukio hilo likiripotiwa kwa idara ya usalama na wapita njia waliogundua miili hiyo iliyokuwa imefungwa kwa blanketi.
Inakaa kama ni watu ya kutoka area ya Western areas, ni Europeans. Na waangalia, tulikuta mguu hapa ya gari kama ililetwa, inakaa kama hii makosa imefanyika mahali ingine, alafu wakalete tu wakakuja tu hapa kwangu,
Wenyeji wakisema kwamba wawili hao huenda waliuawa kwingineko kisha wakaletwa katika eneo hili ili kuficha ushahidi kuhusiana na waliotekeleza unyama huo. Akizungumza na wanahabari, OCPD wa eneo la Kisauni Christopher Rotich alisema kwamba kikosi cha upelelezi kimeanzisha uchunguzi ili kubaini kilichopelekea wawili hao kuuawa.
na hatujapokea ripoti yoyote kwa hii station yangu kama wanaishi hapa ndani. Wageni wanakaa kwa hii njia area ya pwani wako wanaishi karibu na Indian Ocean ya, na wako wale wako South Coast, wako wale wako Kilifi na hata huko mpaka ndani Malindi, Lamu huko. Sasa we shall share information alafu tuone ni wapi hii kitendo imefanyikia.
Rotich akisema kwamba huenda tukio hilo lilifanyika katika majira ya asubuhi kwenye kijiji cha Nguu.